Ndugu amemruhusu.
Hapo mimi sijapenda. Mimi hapo sijapenda bwana. Sijapenda kwa kweli.
Unahisi kutakuwa kuna dosari
Na hapo kuna question mark. Inawezekana hiyo ndoa, inawezekana ndoa upande mmoja hiyo haijalizia.
upande mmoja?
Inawezekana hiyo ndoa upande mmoja haijalizia. Wambea mpaka sasa hivi vichwa vinatuuma, tunameza panado. Hatuelewi inakuwaje? Ndoa kama hii hapa hata ndugu mmoja asiwepo. Hapana jamani, hatuwezi tukaambia sijui wawakilishe, sijui Alice, sijui rais wa Yanga, wewe uwakilishe, wewe umekuwa ndugu yao.
Sasa bosi wake anaweza kuwakilisha.
Ka bosi bosi.
Kwenye Uislamu inaruhusiwa.
Ka bwana mwenzangu, naruhusiwa. Mtu ukiolewa kama rafiki yetu umeolewa, sisi tutacheza tu hata kiunafiki. Pambe kabisa, sijui umenielewa. Ila uuliza tu kwamba maex wake watajisikiaje. Roho inauma.
Bosi wake atajisikiaje?
Wanajisikia vibaya. Sijui umenielewa, kama majiza saizi hoi tabani, Diamond wanaumia japo wanajikaza. Wewe mtoto anatamba pale unaambia na mshepo wake unaambia anatamba. Wale walishazoea simu moja wanakutana, si unajua roho zao hawachani.
Tunaposema Maks Media tunamaanisha habari ya mjini. Yes, tunasema Maks Media kwa sababu kila habari ya mjini lazima uipate, lakini usisahau kitu kimoja, inabidi usubscribe, ucomment, alafu ulike. I say utakumetisha sana. Kila jambo la mjini likiibuka utaambiwa kutoka Maks Media. Allah.
Kama wewe sura imefanana na marehemu babu yako, me fresh tunaruka naye kibosi. Yani kibosi mchezo huu pesa.
Okay, sawa. Hamisa ameleta funzo gani kwa wanawake?
Hajatuletea funzo lolote kutokana na ndoa, sio kusema yeye ndoa kwanza kufunga ndoa. Sijui umenielewa, ila katika hiyo ndoa yao mimi sijaelewa kitu kimoja, labda ni mbea kama mbea niangalie leo toleo la mwisho kwamba nijue inakuwaje. Kutokana mimi ile ndoa unajua mpaka inaanza mpaka dakika leo sijaona ndugu wa mwanaume. Mimi nashangaa sana, kwani imekuwaje?
Ndugu wa mwanaume.
Mimi sijaona kaka, au mimi bando langu la kushekisheki.
Wamewakilishwa na Hersi, yule bosi wao wa Yanga, Hersi, rais wa Yanga.
Babu Aka wewe, rais wa Yanga, rais wa Yanga, rais kwenye kazi ni kazi, ila ndugu ni muhimu. Kwani hapo nauli shilingi ngapi? Ndege si zipo za kukodi, ina maana alishindwa, angebidi awakilishe. Ina maana huyo kaka ana baba, ana mama, ana ndugu, ana ukoo mzima. Ina maana ameshindwa kuwakilisha hata mtu mmoja.
Wamemruhusu Hersi awakilishi.
We sio kweli bwana. Hapo mimi sijapenda.
Inasemekana ndugu wamemruhusu.
Mimi hapo sijapenda bwana. Sijapenda kwa kweli.
Unahisi kutakuwa kuna dosari
Na hapo kuna question mark. Inawezekana hiyo ndoa, inawezekana ndoa upande mmoja hiyo haijalizia.
upande mmoja?
Inawezekana hiyo ndoa upande mmoja haijalizia. Wambea mpaka sasa hivi vichwa vinatuuma, tunameza panado. Hatuelewi inakuwaje? Ndoa kama hii hapa hata ndugu mmoja asiwepo. Hapana jamani, hatuwezi tukaambia sijui wawakilishe, sijui Alice, sijui rais wa Yanga, wewe uwakilishe, wewe umekuwa ndugu yao.
Sasa bosi wake anaweza kuwakilisha.
Ka bosi bosi.
Kwenye Uislamu inaruhusiwa.
Ka bwana mwenzangu, naruhusiwa kuoleana kama bwana harusi hayupo kapata emergency, lakini sio kwenye swala la ndugu bwana.
Sawa. Sasa kama inaruhusiwa kuoleana, kwa nini siruhusiane simamie?
Ka mimi familia yangu aniolewe tu aje bosi wangu, familia yangu isije, sio kweli.
Madamu mlengwa yupo.
Yaani wewe Hamisa unapataje nguvu kabisa ya kucheza unaambao unatamba vile wakati hata mkweo au wifi yako hakuna?
Anawasiliana nayo video call.
Mimi ndoa bwana inanichanganya bwana. Yaani inanichanganya. Afu nyie dada zetu jamani, mastaa nyinyi mnatuchanganya kitu kimoja. Mkiolewa lazima ndoa isikamilike. Hii haijakamilika bwana. Hii haijakamilika kabisa. Isiwe nyinyi mpango
Hey, haijakamilika.
Isiwe mpango. Sasa ndoa gani upande mmoja hamna? Ndoa gani upande mmoja hamna bro? Yaani ambacho hujajua, ndoa ambayo takatifu, sawa, pande mbili zote ziwepo. Na wa kwanza Mungu, wa pili pande mbili zile pale. Ile ndoa inanoga hatari. Sawa sawa kama zile ukumbini sisi tunavyoenda, bibi harusi ananyanyuka anatambulisha familia yake, bwana harusi ananyanyuka anatambulisha familia yake.
Inanoga.
Haya, Aziz Ki anataka mtambulishe nani? Mavintishi Uswahilini.
Tambulisha Hersi.
Humu jamani,
Mjomba wake Hersi.
msimchukue huyo sijui huyo rais wa Yanga sijui bosi. Tutafuteni hata Uswahilini, sisi tunakodiwa. Sio maneno, sisi tunakuja tunawakilisha jamani. Nani dadangu Mavintisho? Kwani na mnajua wengi nyie humu tu.
Sasa mfanani sasa.
Anapiga makeup siku hiyo pambe tu. Kwani wote tunakuwa weusi kama Aziz Ki bwana? Ai we kaka vipi jamani, sio kila wote kusema mnatoka tumbo moja mnakuwa weusi. Si sawa, inawezekana nikawa mweusi lakini nimejichubua.
Umejichukua.
Makeup mama unaambia kwa ile minywele ya hela hela unaambiwa mama, hunijua mwenyewe unanisahau.
Kwa hiyo pale ungetamani Kuwa kama nani, dada yake au mama yake mdogo?
Mimi kama dada yake. We kwenye umama mimi bado sijafika level hiyo. We Aziz Ki mkubwa kabisa huyo.
Ah, dada yake.
Mimi kwenye dada yake unaambiwa. We Aziz Ki we kwenye umama wapi na wapi? We simzai wima bado. Mkubwa huyo, mkubwa kabisa.
Kwa hiyo ungekuwa dada yake.
Lakini jamani, yote kwa yote wambea ndio hivyo, tunatafakari. Tunatafakari kwamba inakuwaje upande mmoja wa familia hakuna. Lakini bwana, kwa kuwa jambo lishapita, mtajua na nyinyi wenyewe kama familia zina mgogoro, basi kikubwa ikawe heri kwenye ndoa yenu. Dada utulie.
Kwani Mavintisha haijaitokea labda Uswahilini hapa ndoa moja ikawa haina wazazi lakini mme na mke wamelizia?
Hiyo sasa inakuwa na utata.
Inakuwa na utata.
Hiyo ina maana tayari ina utata, ina maana mimi naye tuoane. Waje wasije kimpango wao, mimi naye tumelizia. Hiyo ina utata, lakini sasa ndoa kama hiyo hapo sio nzuri. Mimi naye na mwandishi ndo tushafunga ndoa, sijui umenielewa. Familia yangu imekuja, yako haijaja. Kwenye ndoa kuna mambo mengi. Limetokea la kutokea, mimi naenda kuripoti wapi? Na kwa mgeni wa nani? Mimi nikipatwa na matatizo, wewe unakuja kwetu kutokana na familia yangu inakujua.
Tutafahamishwa baadaye.
Je, wewe umepatwa na matatizo nakimbilia wapi? Nitaenda kwa yule rais wa Yanga?
Na marafiki wanakujua pia.
Ne? Wewe mzazi ni mzazi wewe kaka, yani ambacho hujui kwenye maisha. Marafiki tunatamba nao, tunacheka nao kwenye furaha, lakini unapopatwa na tatizo familia yako ndio ya kwanza kuwajibika. Kwa hiyo hivyo vitu jamani, tusijidanganye. Marafiki hao tunakutana nao tu kwenye bata. Sijui umenielewa? Likute tatizo mtu kanyoka pale unaambiwa, si unajua mtu akishanyoka anavolefuka. Familia mtu anaanza kutafutwa mzazi wake. Kwa hiyo jamani we, kuna mazingira ya marafiki. Rafiki atabaki kwenye pati yake, ataplay pati yake kwamba rafiki. Mama hawezi kuplay pati ya mtu yoyote. Rafiki atabaki kwa rafiki, mzazi atabaki kwa mzazi tu. Kutokana na uchungu wa mwana ujuae mzazi. Kwa hiyo tunashangaa sana kwenye hii ndoa.
Ile ndoa umeionaje? Imefanyika siku tatu. Ndoa ya star.
Siku tatu. Pambe tu fresh, mbona kaizima hii ya Jux fresh tu.
Kaizima ya Jux.
Ya Jux ina kasheshe. Umo tu.
Kwa Jux amelamba.
Ai, Jux mwenzangu wa bajeti yake ndogo.
Bajeti
Bajeti ndogo, lakini watu wa Yanga wana sifa, wana makusudi, wamebaluza.
Amebaluza.
Dada yule sijui kabadilisha nguo ngapi. Ile ndoa nimekosa mimi tu kwenda. Umo tu jamani, zingatieni kadi mnapotupa kadi, hakikisheni ziwe Uswahilini. Tunapenda kuona harusi zenu za mastaa, ila ekeni hata kiwango cha 10,000 10,000 au 7,500, 150,000. Mnataka mgundwe nini jamani?
Sana hisi mtazidi Uswahilini, mtazidi nyinyi.
Matumizi yangu ya miezi mitatu. Wewe tungekuwa wengi hatari, tungefunga, ingefanyika taifa, uwanja wa taifa.
Lakini ilikuwa inastahili ifanyike taifa, unaona?
Alafu sasa hawa shughuli wamefanya za kibosi, wamefanya za gharama, lakini kumbi wazotumia yani kama za vichochoroni. Mbona mmetuchosha kwenye ratiba hizo? Mngetafuta sehemu za wazi, mngepeleka hata kule mnapoagaga marehemu wasanii kule, mngezipeleka wapi kule?
Karimjie.
Sio wanapoagaga wasanii wakifa.
Ah, ule leaders.
Mngepeleka hata huko. Kwani kitu gani jamani? Sehemu unaomba za kujibana, mjiachii, unaambiwa. Mama Hamisa Mobetto akawa kama mtoto 2000 makeup shikamoo.
Kapendeza.
Mjini kila mtu baby. Mavintishi mkubwa mzee uwe.
Mama Hamisa kapendeza.
Sijapaka makeup kumbe.
Mara ng'ombe tena.
Ng'ombe unaambia mama anatamba, anaona dunia kaibeba, mtoto kamtoa aibu. Pale mama unaambia fly ng'ombe tu, mtoto kamtia aibu.
Kamtoa aibu.
Wewe ulifikiri mtoto kazalishwa mara mbili nzima, kila mtoto na babake, ulifikiri inakuwaje? Kwa mzazi mtu anaumia kaka. Sasa wewe umezaa mtoto wako baadaye kumsaidia, huyo mtoto anazalishwa tu bila msimamo wote, inakuwaje? Ndoa inaheshimisha. Sijui umenielewa. Mamato pale aka kama alikuwa unaambia alikuwa uchi, mama kajistiri. Sijui umenielewa, ndoa inaheshimisha. Sio kipindi kile tena mama mara na Diamond anapelekana huku kudai matumizi ya mtoto. Oh, mara kimenuka sijui ametumia na message na Elizabeth Michael. Mara sijui hivi na hivi. Mara karuka na Rick Ross. Mama mtu mpaka anasema hivi mwanangu jamani. Mwili wake sasa umekuwa burudani kwa wote au inakuwaje? Lakini kwa pale alivyostilika mzazi ameshukuru Mungu. Ndio maana anatamba. Wewe ushaona star gani kaolewa kwa milioni 30 na ng'ombe?
Hayupo.
Hakuna. Kavunja rekodi nani alolewa? Hakuna.
Kavunja rekodi ya Tanzania.
Kavunja rekodi mwenzangu, tukijao kwa kina Nandy unaambiwa nahisi mali zao sijui za 600,000 kama Uswahilini huko, maana hata haijatangazwa. Sijui umenielewa?
Lakini ile itakuwa kubwa kubwa, lakini sio ng'ombe 30.
Hata kama kubwa ifiki hata milioni 3 bwana, sijui umenielewa. Lakini yule mchezaji mpira yule mweusi kama nani dawa kiwi kaamsha.
Maana ni chuki tu hizo.
Wewe Aziz Ki.
Utaongea lakini ameoa.
Mimi kwanza sio shabiki yangu, ila kwenye ndoa hii kidogo nanishawishi.
Anakushawishi. Lakini vipi angekuoa wewe?
Japo we kaka umefika mbali, ananione wapi mimi nipo mabonde poromoka huku Uswahilini huku uchawi nje nje. Wewe Aziz Ki kabla ya kufika mtani kwangu anapiga kipapayo anarudi mwenyewe.
Arudi mwenyewe.
Jamani, sio kusema tu hataki mastaa ila mazingira. Wakifika tu anasema jamani, mbona hatuoni kwa Marvin Tishi wapi? Kwani kaka kila mwanamke ana ndoto ya kuolewa na mwanaume mwenye pesa. Kwa hiyo mimi usinitamanisha hapa kusema angekuwa Aziz Ki. Mimi hawezi kunioa Aziz Ki maana yule mtoto mdogo.
Okay.
Mimi wanioe masponsa ambao umri geji imeendaenda huko.
Naenda.
Sasa mimi mtoto yule nimfanyie nini mimi?
Okay.
Tugundue nini? Mtu wenyewe anaongea Kiingereza, mimi kiko wapi?
Utajifunza.
Katuje tutukanane tu kitu gani? Au baby drink water.
Utajifunza lakini.
Mimi naambia no. Baby sijui nini nini nini, mara tena mwenzangu anataka maji, mimi naambia hapana, yameisha. Sielewi tena lugha gongana jamani. Wana kidogo lugha zinapanda.
Zinapanda kama kina Hamisa.
Wao walifikiri wanaume wajinga, si wanaangalia.
Hivi unahisi wasanii wenzake na Hamisa watakuwa wanajisikiaje baada ya kuona Hamisa ameolewa kwa mali kubwa, ameheshimishwa, ndoa yake imevunja rekodi Tanzania lakini pia Afrika kwa mwaka huu 2025 kwa kuolewa kwa mali nyingi lakini pia na ng'ombe nyingi pia.
Wewe usiseme kwamba wasanii wenzake watajisikiaje, sema max wake sasa hivi wana hali gani? Omu tu usiulize kwamba wasanii wenzake watajisikiaje. Sasa ambacho hujui, mtu ukiolewa kama rafiki yetu umeolewa, sasa tutacheza tu hata kiunafiki. Pambe kabisa, sijui umenielewa. Ila uuliza tu kwamba maex wake watajisikiaje. Roho inauma.
Sio wake watajisikiaje?
Wanajisikia vibaya. Sijui umenielewa. Kama majiza saizi hoi tabani, Diamond wanaumia japo wanajikaza. Wewe mtoto anatamba pale unaambia na mshepo wake unaambia anatamba. Wale walishazoea simu moja wanakutana, si unajua walozaa wachane. Wanakutana unaambia wanabinjuana, walozaa wachane.
Walikuwa
Wanafika huko wanabinjuana hivyo. Haya ndo jiko tena limebebwa jumla jumla. Sijui umenielewa. Ila kikubwa kakaangu Aziz Ki, ninachokushauri chonde chonde. Huyo mwanamke umemuoa mpeleke kwenu huko. Sijui umenielewa.
akakae kwao.
Ehe, aje huku kwa ruksa, la sivyo utakula na wakulungwa. Utakula na waloza hawachani. Mpeleke huko. Wapi umesema huko?
Burkina Faso.
Burkina Faso. Humu tu, sijui umenielewa, mpeleke huko. Ehe, habari bure.
Lakini huenda labda Hamisa Mobetto atakuwa ameonywa kwamba hutakiwi kwenda kukutana na wazazi wenzako pasipokuwa na ruhusa yoyote ya Aziz Ki.
Wewe. We, kuonywa kitu gani? Wanawake tuna kilanga kibaya wewe. Sio wanawake tukiamua jambo letu. Naenda dukani kwangu, baba mdau anavizia tu yule tena kila muda anacheza mpira. Wapo Taifa go! Na mwenzio ipoloji naye anafunga goli zake. Achali na nusu we.
Ila mna wivu nyinyi.
Tunaongea. Tunaongea. Sije kumuonya we. Wewe unaweza ukaichunga bali wewe. Unaweza ukadhibiti bali watu wasiogelee.
Lakini kwa hapa unahisi kama wewe ungeweza kufanya hivyo kweli?
Mimi kama ujue ambacho hujajua sisi wanawake walimu wetu kipofu. Ambacho hujajua sisi wanawake walimu wetu kipofu. Sawa eh? Mwanamke mwingine mwanaume ametokea kwa amemnyanyasa, amemfanyia vitimbwi, amemzalisha, kambwaga, amemwokota mtu amemstiri. Sawa eh?
Amependeza.
Baadaye tena yule yule amependeza. Sisi unajua tunakuwaga na kilanga kigumu eh. Sijui umenielewa? Unaona ngoja nimtambishie hivi na hivi. Yule akikuona tena umenoga narudisha msamehe, ujue shetani nini. Basi hivi na hivi dada anajisahau tena. Anaanza kurudisha maba kule. Anaacha kumnani yule alomstiri. Yaani katika hali ya sifa tu kumbe yeye kaniona kumbe bado nalipa. Ipo. Ipo kaka. Kwa hiyo inawezekana yule Hamisa akatoa mzigo vizuri tu kwa nani mpaka nasema mamnizo. Ma nani hizo achepuki.
Ameoa.
Hii we kaka vipi waloa waogope wewe? Wewe wanaongoza kwa zina. Shauri yako. He, wao achepuki. Wanachepuka vizuri nikwambie.
Okay.
Wewe usiangalie ana hivi na hivi, alafu ukiangalia ile ndoa yake muda mrefu. Kidogo haina mvuto mvuto, anaweza tu akapasha vipolo. Unaona mtoto yule Hamisa chombo basi tu. Kila mtu utamu wake anaujua mwenyewe. Nsiongee sana. Elizabeth asija akaona kavuruga.
Sawa. Labda tunaweza tukasema labda huenda labda Diamond Platnumz kwa sababu hajaoa anaweza akafanya hivyo.
Kwanza Diamond ambacho hujajua kivuruge. Yule kaka sifa ya kwanza kivuruge, apendi amani ya mtu. Sijui umenielewa? Kwa Zari kaloa na yule bwana, lakini siku moja moja wanadinywana.
Ehe, kwa hiyo yule bwana mwenzio, yani kuachia kabisa yule ngumu. Wewe ni Nazari kidogo anamezea mezea vimate yule.
Unameziana. Na Uswahilini si upo hivyo hivyo Uswahilini unaposikupo hivyo.
Wanamezeana wala waachani. Uswahilini. We, waloza huko ndo hawachani kabisa. Yaani loji huku guest zinajazana mke na mume. Ambao hapo tayari mimi nishaolewa na mume wangu tayari. Haya mwingine huku kashaolewa na nani? Ehe, tukutane pale pale. Mama unaomba haka mnafika, mama mnaruka vizuri. Mkija haka wewe kwa mke wako umejikausha na mimi mmejikausha. Mkifika tena kama hatuelewani. Kumbe wazazi, yani wazazi tena huku Uswahilini wanaongoza. Mtu utakuta na mzazi wenzie sijui ameachana, kumbe kuna sehemu zao wanakutana.
Sawa, neno lako moja kwa wale ambao wanakutizama, lakini pia kwa wale ambao wanafurahia ndoa ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki.
Mimi jamani, kwanza mtu ambaye asofurahia ndoa ya mtu, maana lile ni jambo la hela, ni jambo eti la hela jamani, sawa, hela imetoka, ni jambo la heri. Mtu asofurahia iko kitu, na maana atakuwa ni shetani mkubwa sana, kutokana kama Mungu amehalalisha, mimi nipinge ni nani? Au wewe unanitazama upinge ndoa ya wewe ni nani? Ndoa kitu pambe. Mtu kama vile anacheza maskini ya Mungu, anajiona tayari kashatolewa, maana alizoea kucheza kwenye shughuli za watoto zake happy birthday, leo ipo live kwenye jambo lake. Picha linakuja kama vile ndo pete naletwa na ile kikamera, unaambiwa pete, unaambiwa. Ila zingatieni na mikasi yenu mnapoandaa shughuli zenu. Mkasi kakangu pale ulikuwa unamwaibisha mkasi butu, naongea na wewe rais wa Yanga. Kitu gani? Mapambo mazuri unaambiwa kibox kile njwe kinashushwa, unaambiwa baba akaisogelea, unaambiwa anahangaika kukata, maana inabidi akate laka kile kidude kiendelee na safari yake. Kasi butu jamani, wambea tupo bize mnapofanya yenu na sisi tupo bize mtandaoni.
Mkobiza mtandaoni.
Kwa hiyo zingatieni kamati yenu, zingatieni kamati yenu, maana na sisi wambea lazima tutafute dosari.
Okay. Okay, yes. Bwana huyu ni Mama Vintishi. Au sio bwana, tulikuwa live hapa kupitia Max Media akizungumzia kuhusiana na ndoa ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki. Umeipendaje? Comment yako ni ya msingi sana. Au sio bwana, unaweza ka comment hapo. Hii ni Max Media. Cha msingi ni subscribe.